Jamani watazamaji, mkae
Zindi zizechormeti.
eh?
Mabibi na mabwana, tunakuja kuambia kwa mkae mkao wa kula.
Mami na mabwana, mkae mkakula, mkawa kusubiri
Sasa hivi Jackson anaachia kitu cha kufungua mwaka, mashabiki zake kama wote inabidi mkae mkao wa kula kwa sababu muone movie ya sasa hivi ni ya VIP na ni ya kufungua mwaka 2025 kizazi kite.
ya kivip, kila mtu ataipenda, ya kufurahisha, kila mtu anafurahi ya saga nini.
Mechiswaga.
Mimi kwanza, cha kwanza mimi nilipata furaha sana kuona hivi.
Aha, kwa sababu
Yeah, nilivyoanza kupata taarifa nilifurahi sana mpaka nililewa.
aha, kama unavyoona nipo na madada hapa, najaribu kuzungumza nao, kupigana mastori mawili matatu kuhusiana na shughuli ambayo inaendelea kwa hapa kwetu, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo pengine unaweza ukawa ulikuwa hauzifahamu kabisa kutoka kwao, lakini pia kutoka kwangu. Habari ya kwako, tunaanza na Nandy.
Nzuri.
Uko poa, lakini nguvu ipo mia mia.
Niko poa sana.
Story mpya kwa sasa labda ni ipi, kwa kuelekeza watu ambao wanaweza wakawa wanatutazama kwa muda mrefu wamekumisi?
Ah, mimi sina story yoyote. Yeah.
Lakini story ya rafiki yako si tunayo, lakini
Ndiyo rafiki yangu.
kipi ambacho labda tunaweza tukawaambia watu ambao wanatutazama kwa muda huu?
Si cha kuambia tu, najua rafiki yangu bado hajawapa taarifa.
Aha.
Rafiki yangu Mwasiti Mama POG Brand kesho anaenda Marekani.
Aha. AKA ana AKA gani?
AKA Mama POG Brand.
Aha. Kesho?
Ah, kesho anaenda Marekani.
Kipi ambacho labda mnaweza mkao mmejiandaa nacho kama kundi cha kufanya tu labda kwenye kuacha kama kumbukumbu hivi kwa hapa kwetu?
Na jambo letu.
Hatuwezi tukaweka public. Yeah, hatuwezi tukaweka public. Yaani ni nyie tu kuona kama surprise.
Kama surprise.
Yeah.
Anaenda Marekani sehemu gani labda
Amna, mimi sijui.
haujajua? Ina maana huna mawasiliano naye labda mpaka sasa au
Nayo.
hajakwambia chochote kuhusiana labda na safari yenyewe?
Mimi sijamuuliza.
Haujamuuliza. Lakini pia kwa upande wako, kwa namna ambavyo unasikilizaga watu wanataja masteti kule, ungetamani angalau aende sehemu gani?
Sehemu gani?
Au mambo ya masteti sio ya kwako?
Sio ya kwangu.
Sio ya kwako. Sawa, tunaenda na nafasi ya pili. Habari yako?
Nzuri sana.
Vibe lipo kama lote.
Abi koko.
Mbona kama unaangalia watu huku, unamtamani Jackson wa kizazi kipya?
Hapana, naangalia tu.
Unaangalia. Hii ni mara yako ngapi kama unakutana naye hivi sehemu kama na hizi?
Mara 500.
Mara 500. Waga mnakutana kutana chemba huko.
Sana.
Ah, wewe na Jackson mnakutanaga chemba?
Hapana, sio chemba, tunakutanaga sana.
Ah, mnakutanaga sana. Kwenye shughuli gani? Maana naamini kwamba wewe ni video vixen, yeye pia ni mwigizaji. Kukutana kidogo mnakuwa mnakutana labda kwenye movie au labda kwenye wimbo, na sijawahi kukuona na kushirikisha kwenye wimbo wake.
Hapana, tunakutanaga tu.
Mnakutanaga. Shughuli ambayo ipo kwa sasa ni safari ya Mwasiti. Tuizungumzie hivyo kwa machache kwa kuwa ndio rafiki yenu. Kipi ambacho labda kwa upande wako unacho kwanza kama mtazamo au chochote cha kuzungumza? Maana nyinyi si ndio mabrands. Sijui kama ndio kundi au
Ndo kundi hiyo, yani mimi sina cha kusema. Labda tu niseme Mungu atangulie mbele afike salama.
Labda utamisi kwa kipi?
Nitamisi sana.
Kwa lipi?
Kwa kunitoa out.
Kwa kukutoa out.
Ajabu.
Kabla hajasafiri na kujielekeza Marekani anaweza kaa kama amekutoa mara ngapi?
Sio kuhesabu hata.
Sina hata idadi.
Sio idadi.
Sio hata idadi.
Aha.
Maana ni mara nyingi sana.
Naamini kwamba watu wakitokaga sehemu na kujielekeza sehemu nyingine, mfano kama Marekani, tukiachia mbali nchi za hapa karibu karibu, wanakuwa wanaachia marafiki zao vitu kama kumbukumbu. Twende kwako Nandy, kipi ambacho labda unaweza ukawa umebaki nacho kwa Mwasiti mpaka sasa?
Mwasiti mimi ameniachia hela ninunue simu. Yeah.
Kama laki ngapi hivi?
200,000 tu na 50,000.
250,000. Kwa maana kwamba mpaka sasa huna simu au?
Yeah. Sina simu kubwa mimi.
Ho, lakini si una watu wa Marekani nini, watu wako hao wanakuwa hawana hela.
Na watu wapo. Wana hela, si wananitumiaga hela.
Ah, unakuwa tu hutaki kununua simu.
Sitaki kununua simu.
Ah, sasa unawasiliana nao vipi? Pengine mtu akatutazama na akashindwa kuelewa yule mdada vipi waga anawasiliana na watu wake.
Nawasiliana nao, kwani hakuna marafiki zangu ambao wana simu kubwa? Si wapo?
Aha. Kwa mtu wako wa Marekani unawasilianaga naye kupitia simu ya rafiki ambaye ndio huyo hapa au?
Na miezi miwili situmii simu kubwa.
Umeamua tu. Trending iliyopo kwa sasa ni kwamba kuna madada ambao wanaachia mavideo. Hii video utakuwa umekutana nayo.
Ah, ndio sasa. Hapo ni furaha yangu. Kwanza kidogo kempu kumechangamka sana tu.
Kumechangamka. Watu wanaachia mavideo.
Kuna mmoja walifunga mwaka, wengine wamefungua.
Ehe.
Yeah.
Hii time wamefungua nani? Kundi nyingine hiyo.
Wamefungua, kuna mdada mmoja anaishi RE, mwingine anaishi J, ndo J D, mwingine anaishi D.
JD. Ndo wamefunga mwaka.
Wamefungua.
Wamefungua.
Wamefungua mwaka.
Ndio.
Ko kwenye makundi.
Ambao walifunga sasa.
Alikuwa
Ambaye amefunga ni nani?
Oprah. Ya Oprah na mmoja mdada wa Oprah.
Hivi labda mnakuwa mnawasiliana na hao watu kama makundi makundi hivi au inakuwa ipo vipi?
Amna.
Haunaga mawasiliano nao?
Sinaga mawasiliano.
Ho. Labda hizo taarifa kwa upande wako zimekupa picha gani? Na kipi labda ambacho unaweza ukawa unacho kwanza kama comment kulingana na hao ambao wamefunga mwaka na kufungua?
Mimi kwanza cha kwanza mimi nilipata furaha sana kuona hivyo.
Kwa sababu
Ya, nilivyoanza kupata taarifa nilifurahi sana mpaka nililewa.
Kwa watu ambao wameachia video zao.
Ya. Kuna mmoja alikuwa ananicheka mimi. Alikuwa ananicheka akikutana, yani akienda akiwa na watu wanaanza kunizungumzia, sijui ule Nandy ni mshamba.
Yule dada.
Ni mshamba, sijui anaenda anaripukia, sijui umalaya, nini mitandao.
Mitandao.
Ya, sasa hivi naye ndo alifunga mwaka.
Lakini kila mtu waga na sababu zake za tuseme labda kujirekodi. Zipi kwa mfano labda kwa upande wako kwa namna ambavyo unaonaga, zipi zinakuwa labda sababu za msingi?
Sababu za msingi kama mtu mnapendana naye. Hivyo tu inapita.
Anaomba hizo video inakuwa ipo hivyo.
Yeah.
Sawa, kwa upande wako kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa nacho kama comment? Una ushauri wowote labda kuhusiana na kitu ambacho kipo kama trend kuhusiana na mambo ya video? Maana sasa hivi ni kufunga na kufungua mwaka.
Yaani mimi sina ushauri. Waendelee kufanya ujinga watu na waangalia tu.
Lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao labda hawajawahi kufanya hicho kitu.
Sijui kama naweza nikafanya kwa sababu sina simu.
Hauna simu. Lakini ukipata simu unaweza ukaruka nayo.
Niruke nayo ili iweje? Sihangaiki, silali njaa.
Si ushawishi wa mtu ambaye pengine unaweza ukawa upo naye.
Hakuna, mimi mwenyewe nina mume wangu Marekani, sasa ninatarajia nini? Niende tu narusha mtu mwingine.
Sasa si hao ndo
Mme wangu nasikia mme. Sio mchumba, ni mme. Nimeishi naye.
Ko ambao labda pengine wanafikia hizo hatua wanakuwa wako vipi?
Wanakuwa wanadanganyika tu.
Wanadanganyika. Kwa maana kwamba ukimwambia Nandy utasema anadanganyika au?
Alidanganyika naye.
Kwa sasa hivi amejirekebisha. Neno moja kwa Nandy, halafu neno moja kwa Nandy naye pia atatuambia neno moja kwa watu ambao pengine amekutana na video hapo.
Yaani neno moja kumwambia tu rafiki yangu atuliachane nayo mambo.
Subiri nitakupigia.
Asidanganyike tena.
Achane na simu, ha? Achane na mambo ya simu.
Achana mambo ya masimu, hakuna kitu.
Kidogo naona sasa hivi ni kama mnamiliki simu ndogo ndogo. Ndio hatua ambayo mmejichukulia mara baada ya hizo taarifa kuwa zimezagaa sana au
Hapana, ndo brandi mpya.
brand mpya. Hebu waonyeshe basi watu masimu zenu. Sasa hivi watu wanatumia simu ndogo bana.
Na simu ya 20,000.
Ya 25,000.
20,000. Hakuna tena kutumia zile Android.
Hatuna haja ya malaki.
Hamtaki tena malaki.
Hamna, tuhangaiki.
Laki zinakuwa zinashawishi.
Tunaongea na nani sasa?
Kwa mmeamua kuwapiga chini watu wote ambao waga wanatumia WhatsApp.
Abe.
Yeah.
Wakiwatafuta kikawaida wanawapata, lakini
Wanapata.
Watatupata.
au live sasa ndio inabidi kukutana, sio kwamba kutumia tena zile simu kubwa kubwa, zina ushawishi mwingi sana.
Hamna ambaye ana haja ya kutafuta anaweza akatutafuta hata kawaida.
Kawaida tu.
Yeah.
Na mkaonana kuliko labda vile vya ma WhatsApp, ma video call nini hizo hazitakiki tena.
Hakuna.
2025 kauli mbiu ni ipi labda? Nani? 2025 kipi ambacho hatutaki kukiona kwa watu wa masimu kubwa ma Android? Tunawaambia kitu gani labda? Wape taarifa watu ambao wanatumia simu kubwa hususan wanawake wale mapispisi.
Mapiskali.
Tuna nini?
AKA BYAMBESE DAY.
Tuna nini cha kuambia kama ujumbe? Tuna nini cha kuambia?
Cha kuambia waendelee, tuna kama wataendelea video zao tuko nazo.
Aha.
Hatuogopi.
Oho.
Hey.
Yes bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati.
Na nini nirudie? Kuna wengine wanachekana.
Leo nipo na piskali mbili hapa ambazo nasimama nao kwa machache tu, tunazungumza kuhusiana na shughuli ambayo ipo. Sasa hivi wana trend watu wengi na nimejaribu kuzungumza nao kuhusiana na vitu ambavyo vinakuwa vinafanya madada wa trend. Kipi ambacho labda tunajiringishia 2025? Maana 24 imepita kidogo, matukio yalikuwepo. 2025 tunakuja kuvimba na kitu gani?
Eti tunavimba na kitu gani? Tunavimba na bia tu.
Tunavimba na bia. Sasa hivi mna bia, mnaweza mkawaonyesha watu kachupa, maana nimeona hapa kuna kachupa kabisa.
Kachupa nimekatupa kule kale pale.
Sasa hivi kuna bia.
Mimi sinywagi bia.
Yeah.
Amnywaji bia? Nandy, kawaida wako labda waga wanamaliza kama chupa ngapi hivi?
Sihesabu.
Zinaweza zikafika hata 10.
Zinaweza zikafika.
Za aina gani labda ya bia?
Haina gani?
Maana kuna majina majina. Igo kama 10 hivi. Wewe pia kwa upande wako Haunywagi bia?
Sinywagi bia.
Kwa hiyo ni wa soda au unakataa kwa sababu tuko mbele ya kamera?
Ni wa soda tu. Hamna, mimi sinywagi bia.
Aha.
Wewe ushawahi kuniona kunywa bia wapi?
Au ushawahi kunikutana kunywa bia?
Sasa hivi hapa ni ya nani?
Hiyo ni Anandi, simesikia mwenye nayo. Anafika hadi kwenye chupa 10, mimi nikinywa moja na ninazimia.
Kikawaida labda soda yako ni soda aina gani?
Pepsi.
Pepsi.
Yeah.
Pepsi ngapi kwa siku?
5.
Unaga gharama sana bana. Kipi ambacho labda tutawaambia watu ambao wanatutazama kwa kumalizia stori zetu za siku ya leo?
Mimi cha kuambia tu wazidi kufuatilia TV yetu na sisi pia wazidi kutusapoti. Ya, najua muda mwingi sana tumetulia, vitu vya brandi tumeachia watoto wadogo.
Aha.
Ya.
Watoto
Kuna watoto wadogo na wakubwa. Kwa mnaachia wale watoto wadogo.
tumeacha watoto wadogo ndio wameanza kufungua mwaka.
Tumeachia watoto wadogo. Ndio wameanza sasa kufungua mwaka.
Aha.
Watoto wadogo wameanza kufungua mwaka.
Kwa nyinyi watoto wakubwa.
Sisi watoto wakubwa tumeacha 2024.
Tumewaachia.
Tunaingia kwa 2025, kwa hiyo sisi tumekuwa wakubwa. Tunawaachia watoto wadogo na wenyewe waje waone.
Waachie achie.
Tunawaachia achia.
Tunawaachia na wao wapate kwanza ka brandi kadogo.
Kwa kuposti ni kupata brand, ni kutafuta brand.
Ai, brandi.
Ha?
Anatafuta brand atafanyaje?
Ndio maana niliwaambia hivi, hauwezi kuwa brandi na bado hujafanya tukio kubwa.
Alonda falanga. Hayo sio tukio, hiyo sio tukio.
Aha.
Sio tukio, ni ujinga.
Ni ujinga.
Ni ujinga.
Inabidi ili uwe brand inabidi ufanye tukio kubwa. Na tukio kubwa ndio hiyo kuachia au?
Mimi upande wangu sina hata cha kusema.
Unapinga?
Abe nampinga kokoko.
Bila tukio.
Nandi unasemaje?
Sasa hivi ukitembea na watoto wadogo, ukitembea na watoto wadogo vya mbese, yani sisi tuchaka vya mbese sie.
Unakubaliana?